Rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi jama'ana fi hadha albayt almakan tayyib almubarak fihi fi baitin min buyutihi subhanahu wa ta'ala natadarasu sirata nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi wa ala alihi wa jami'i anbiya'ihi wa rusulihi wa ala kulli man ihtada bisiratihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakika Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sira yake na historia yake yapo mambo mengi sana ya kuzungumza, na waliotangulia kabla yangu wamezungumza mambo adhimu. Kwa nikinogewa hapa, yani sijui kama muda unakwenda, lakini tupo radhi, tunaweza kukesha hapa kwa ajili ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa maudhui yangu, watukufu wa Islamu na watukufu wanafunzi, ni maudhui inataka kidogo akili, yani lazima tuhudhurishe akili zetu, na kutokuifahamu hii maudhui matatizo yake ni mengi sana katika jamii ya sasa ambayo wasomi wamekuwa wengi, hata wasiokuwa Waislamu nao wanaosoma Uislamu. Kwa hivyo nitajielekeza zaidi katika maudhui hii kupitia Qur'an ambayo wasiokuwa Waislamu wameisoma, alafu wakamdogosha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani yetu. Yaani mtu anakujia na Qur'ani na aya, si kwamba ametunga aya alafu kupitia aya ile anakwambia hapa nabii wenu kuna moja mbili tatu. Kama nifahamu. Kwa hiyo maudhui yangu ni isma, yani ye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amempa ulinzi asiingie katika madhambi na makosa makubwa na madogo, au hana ulinzi huo, kwamba na yeye anaweza akawa muongo, anaweza akawa mzinifu, anaweza akafanya chochote kama wanachofanya watu wengine, kiasi ambacho yeye kama kiumbe au kama mwanadamu inaweza kumpelekea katika mambo ambayo sisi pia tunafanya kama wanadamu. Sisi kama Waislamu tunaamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anao ulinzi wa Allah katika hayo, hatufanani naye. Yani wewe Juma au Majuma, Ladhiri Doto au Kefu, kwa jina lako ulionalo huna ulinzi, bado maasi kwako ni mtihani mzito, unaweza muda wowote kuingia katika matatizo ya maasi. Lakini kwa nini yeye anapewa ulinzi halafu sisi hatupewi? Kwa sababu ulinzi huu ndio unayoleta imani dhidi ya ujumbe aliokuja nao. Umenifahamu? Kwamba yeye amepewa Qur'an, amepewa Sunna. Kama anaweza kudanganya, mfano, tunaweza kuiamini vipi Qur'an kwamba sio kutoka mkononi mwake mwenyewe? Kama anaweza kudanganya, unawezaje kuamini hadithi hii ni ya kwake kama katumwa akapewa na Allah kama wahi? Kwa hivyo maadui wa hii dini wanasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana ulinzi huo. Unaweza kudhani hii kauli ni ndogo, lakini wanatarget kwamba ujumbe wake alionao pia una mashaka. Yaani kama hana ulinzi, ina maana anaweza kuingiza chochote katika haya maneno. Ina maana sisi mafundisho yetu ya dini yaliyokuja kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tatizo, yana kasoro. Umeona hatari ya hii unwani, kwamba tukikubali kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana kinga ya kuingia katika makosa kama uongo na mengineyo, ina maana tumekubali kwamba mafundisho yake aliyokuja nayo ameweza kufanya chochote, kwa sababu hana kitu kinachomzuia yeye asiingie katika hilo. Imefahamu maudhui ilivyokaa? Naam.
Kwa hivyo lazima wakati tunasoma sira, tunafanya hivi, tujue kwamba tunao maadui wanaoitazama hii dini kama tungo tu au mambo aliyotaka yeye Muhammad yakawa, kwa sababu Muhammad anaweza kuingia katika maasi makubwa na madogo, na mtu mwenye kusifika na sifa hiyo kama khiana na kadhalika, ina maana ni rahisi kwake kuweza kugeuza chochote katika mafundisho haya. Kwa hiyo Muislamu yoyote ambaye mpaka sasa yeye hana yakini ya 100% kwamba ujumbe huu aliokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam umehifadhiwa, kwamba mtume hana hata herufi moja ndani yake, katunga mwenyewe, bado Muislamu huyu yeye anaweza kukesha tu, anaweza kupiga dufu, anaweza kufanya hivi, alafu akiletewa aya moja tu ya Qur'an anatoka mbio, anakubali, kumbe mtihani. Na maana bado anashaka katika risala ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi katika itikadi, yeyote anayetia shaka juu ya ujumbe aliokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufuru, sivyo? Hii amekufuru. Sasa maadui wa Uislamu wameisoma Qur'ani kama sisi, na wao wakaisoma kama nzi, wakaenda kutafuta sehemu ambazo wao wanaona hizi zinaweza kuleta tabu, zikaleta kasoro kwa Waislamu. Taharuki, anasema Sheikh Yasin, taharuki. Na ni taharuki anasema sisi kwa Tanzania, zikazua taharuki. Na moja ya sehemu hizo ziko nyingi, sasa sijui wakati itakuwa vipi, lakini nitataja mfano ambao wengi wanafahamu, sehemu mbili tatu inshallah, alafu nitatoa maraji mwende mkasome, kwa sababu nyinyi ni wanafunzi na wengine wanaotazama pia wanaweza kwenda kusoma. Tutajia hata 10 hivi maraji zinatosha, sio? Sheri sawa, ziko nyingi, ziko nyingi. Maadui wanasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza kupotea, anaweza kuwa mpotofu kama wapotofu wengine, kwa maana anaweza kuiacha haki, njia sahihi, na akaingia kwenye mambo ya kikafiri, mambo ya uovu ambayo ni maasi makubwa na madogo. Hili jambo linawezekana, na wanasema Allah mtukufu mwenyewe amesema hivi. Allah amesema katika surati Dhuha, tuanze ambazo nyepesi nyepesi, hata wengi wanazijua hizi. Wadhuha, wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka dhallan fahada. Na hii ni atfu ya istifhamu, alam yajidka yatiman wa alam yajidka dhallan fahada, ina maana yake takrir, istifhamu na nafyu, au sivyo? Takrir kwamba wewe Muhammad, Mola wako amekukuta dhallan, mpotofu, amekukuta ukiwa ni mpotofu, wewe umepotea. Fahada, akaongoza, akaleta mwongozo, lakini akakukuta wewe ni mpotofu. Kwa hiyo anasema huyu mnayesema kwamba ana kinga ya kufanya maasi, anasifika ya kuwa ni sifa ya upotovu amekutwa nao. Sasa mtu anayeweza kupotea anaweza kuingia popote katika mambo ya kupotea, ni moja na maasi na hivi, ina maana anaweza kufanya chochote katika hii Qur'ani yenu, katika hiyo sunna, na akaingiza matatizo. Mnasemaje? Na mnasema vipi? Kwanza sisi kama Waislamu, imani yetu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kupotea. Umefahamu? Kabla ya kuwa mtume na hata baada ya kuwa mtume hajawahi kupotea.
Umefahamu? Sasa tunasema hivi kwa nini? Kwa sababu Allah anasema wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa. Ma dhalla, ma dhalla, kitendo chochote kikiwa katika siyaki, katika mfumo wa nakira pamoja na nakira, kinajulisha umumu. Yani dhalla ni kitendo na kina nyuma yake kimetanguliwa na ma ya nafia, ina maana hii inajulisha umumu kwamba hajawahi kupotea kabla wala baada. Ma dhalla, na bali vitendo min babi nakirati, kwamba vitendo ni katika sifa ya nakira. Nakira ni matamshi ambayo yanapokuja katika sura kama hii ikiwa na pamoja na nafi, ina maana ya umumu. Yani hii aya ilivyokaa inamaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kupotea tu, si kabla wala kadha, muda wote wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kupata sifa ya kuwa mpotofu. Kwa sisi hii ni imani yetu. Bali Allah mtukufu alipoleta hii aya na kuhusisha na najmi, wan najmi idha hawa, umefahamu? Alafu ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Unajua kazi za nyota, kazi ya nyota litahtadu, sivyo? Nyota ziwaongozeni, yani watu wanaosafiri majini wanafahamu, wanaenda kwa kufata mwongozo wa nyota fulani, sio? Kwa Allah anaposema wanajmi, ninaapia nyota, alafu anasema mtume hakupotea. Kuna siri pia ya kuambatanisha kukanusha upotevu pamoja na nyota, na maana huyu yupo katika mwongozo, sivyo? Sio maneno yanawafikia maadui au wengine hawafahamu. Ninaogopa kuwa naongea lugha ngumu ambayo haifahamiki. Lakini kiufupi, mtume hajawahi kupotea na yupo katika mwongozo, sababu ameambatanishwa na nyota, wanajmi idha. Kwa hiyo itikadi yetu sisi kwanza ni hiyo. Sasa tutaulizwa kwa nini Allah aseme wajadaka dhallan na amekukuta dhallan? Tunaambia kwanza neno dhallan au dhalal katika lugha ya Kiarabu lina maana zaidi ya moja, sio kwamba limekuja kwa maana ya kupotea tu. Na hii ni njia tunawapeni wanafunzi, anapokujia adui wa dini yako analeta mambo ya mashaka, lazima kwanza uanze kuzungumza naye kuhusiana na ile neno alilokuja nalo mwenyewe. Je, hili neno hili sawa linabeba maana moja au linabeba maana zaidi ya moja, ili ufahamu maana gani likusudiwa hapa. Unafahamu? Neno ad-dalal lina maana zaidi ya moja. Kwanza tunasema hivyo. Kwa hiyo wasikimbilie watu kutafsiri hapa dhalali kwa maana ya upotovu bila ya kujua dhalali hapa imekuja kwa maana gani. Upotovu, neno dhalal lina maana ya kusahau. Mnajua hivyo? Naam. Katika aya ya kuandikiana ushuhuda wa deni, Allah anasemaje? Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. An tadhilla, kwamba ikiwa kuna mambo ya ushahidi mmekosa wanamume, basi awepo mwanaume mmoja na wanawake wawili, ili antadhilla, akija akasahau mmoja wao, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, yule mwingine amkumbusha huyo aliyesahau. Antadhilla, akifanyaje? Akisahau. Umefahamu? Kwa kuna maana hiyo. Bali dhalal ina maana ya mapenzi pia katika Kiarabu. Anetaka kuliona hili aende kwamba dhalal ina maana ya mapenzi, atazame kitabu hiki, tafsiri ya Quran Karim, Aljamiu li Ahkami al-Quran li man hadha Al-Qurtubi, maarufu sana kitabu Aljamiu li Ahkami al-Quran. Kitabu hiki alipokuwa tafsiri Imam Qurtubi aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf, umefahamu? Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin.
Kwamba ndugu zake Yusuf waliposema Yusuf na kaka yake anapendwa sana na hivi, inna abana la fi dhalalin mubin, kwamba hakika baba yetu la fi dhalalin mubin, la fi hubbin mubin li Yusuf, kwamba baba yetu anaonekana wazi anampenda sana Yusuf. La fi hubbi dhalalin mubin, ahabbu ila abina la fi dhalalin mubin. Hii iko wazi. Sasa tufanye vipi hapo tufahamu? La fi dhalalin mubin. Na hata wale wanani wale wanawake mashangingi wale waliposikia ile kesi ya Yusuf chini chini ile, au sio? Hawakosagi wale mjini wale. Qala niswatun fil madina mar'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubban inna lanaraha fi dhalalin mubin. Anasema wale wanawake wa mjini, mke bwana mkubwa, turawidu fataha an nafsihi, ameanza mtihani sasa, ameanza kumchombeza huyu kijana na hataki, yani an nafsihi. Unajua anaweza kwa mtu anataka anaenda mwenyewe kuanza, unajua an nafsihi turawidu, yani huyu mama kaanza kuleta vishawishi yeye mwenyewe. Yusuf alikuwa hataki ya mama. Kad shaghafaha hubban, yani shaghaf ni kifuniko ndani ya moyo, yani maana yake kwamba ili penzi limezama, mama kisha kaoza, na huyo anaonekana alikuwa mshangazi, sababu alikuwa mkubwa huyo kuliko Yusuf. Point. Kad shaghafaha hubban, mshangazi kisha haribika tayari, taabani hoi. Inna lanaraha fi dhalali mubin, sisi kama mashangingi tunamuona huyu yupo katika penzi la wazi wazi, penzi lake halifichiki. Hii tafsiri ya dhalal kuwa kwa maana ya mapenzi ndio alotafsiri Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami'ul Bayan, Al-Jami'u li-Ahkam, Al-Jami'u li-Ahkami Al-Quran. Na tafsiri ya neno wawajadaka dhallan fahada, kwamba na akakukuta dhallan, yani muhibba lilhidayah fahadaka, kwamba Allah alipokuletea wahi amekukuta dhallan, kwamba ni mtu unayependa uongofu akakuongoza. Ndio tafsiri waliotafsiri wafasiri wakubwa wa Qur'an, akiwemo Ibn Jarir At-Tabari. Kitabu chake vipi kile? Jami'ul Bayan an ta'wili madha Jami'ul Bayan. Astaghfirullah alazim. Mtoto hamjui tafsiri vitabu. Jami'ul Bayan an ta'wil madha? Naam, Qur'an. Astaghfirullah alazim. Maarufu kwa tafsiri Tabari, tafsiru At-Tabari, kitabu Jami'ul Bayan. Bali wanachuoni wengi wamechagua tafsiri hii, na ni kauli inayonasibishwa kwa Qatada. Unajua Qatada katika wanafunzi wakubwa Ibn Abbas. Huwezi kumtaja Ibn Abbas na wanafunzi wake ukamwacha Qatada. Ni katika watu waliotafsiri kwamba hapa wajadaka dhallan, na akakukuta dhallan, kwamba muhibba lilhidayah, kwamba unapenda uongofu akakuongoza, amekukuta wewe ukiwa unataka kuongoka. Na hii ipo wazi katika sira yake Nabii Muhammad sallallahu alayhi, alikuwa akienda zake wapi? Mapangoni, Hira. Anatafuta nini? Anatafuta haki. Kwa alikuta katika historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaipa nguvu. Umefahamu? Lakini anaweza kukujia mtu akasema mtume wenu anaweza kupotea na hivi na hivi, anataka atie shaka katika ujumbe. Hapana, dhalan muhibba lilhidayah. Lakini kama haitoshi neno dhalal, ina maana kila mtu anapoacha njia ya haki anasifika kwamba amepotea. Kwa hiyo sawa, awe amesahau, awe bahati mbaya, iwe kusudi, iwe ni kiasi kidogo au kiasi kikubwa, muhimu akiacha tu njia anaonekana amepotea. Hata tukisema hivyo, ina maana kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimsifia kwamba amepotea, kwa maana ya kwamba yeye kama mwanadamu Anaweza kusahau kitu? Hawezi kusahau yeye? Na hawezi kukosea. Kwa hiyo hata ukisema kwamba amepotea kwa maana ya kukosea au kusahau ni sawa, ni kawaida. Yaani hata kama mtu asifahamu kwamba hii ni alikuwa anapenda uongofu, basi fanya alikuwa amepotea, ndiyo upotevu wake kama mwanadamu. Neno dalal katika kamusi zote zina maana hiyo. Ima mtu hata kama atakuwa kasahau tu anaonekana ni amepotea. Na kwenye Kiswahili anawezekana mtu akaja akagonga mlango hivi, labda anakwenda kule toilet, akajikuta kaenda kugonga mlango upande wa kike na ni mwanaume. Anasema nimekosea, amepotea njia. Angepatia njia huyu, angeenda kule kwa wanaume akagonga nini? Utasema huyu mtu amepotea njia, ndiyo, lakini sio kwamba kila kupotea ni ukafiri. Umefahamu? Hii inaleta nini? Kwamba mtu afahamu neno kupotea. Inawezekana kwa kukosea ni kupotea, kusahau pia ni sehemu ya kukosea, na manabii wote hiyo sifa wanayo pia. Umefahamu? Naam. Kipo kitabu maarufu kile cha tafsiri ya maneno ya Qur'an cha Asfahan, kinatoaje kitabu kile? Mujamu Mufradati Alfadhul Qur'an, Mujamu Mufradati Alfadhul Qur'an lil Asfahani. Utakuta kaeleza hii maana ya dhalali kama nilivyoeleza hapa, kwamba watu wasitafsiri kwamba kwa kuwa ni mtume basi ni hawezi kusahau, hawezi kukosea njia, hawezi. Anaweza kwa sababu ni mtume, na hii katika haki za mitume wote. Fakhru Razi ana kitabu kinaitwa Ismatul Anbiya. Ismatul Anbiya ameeleza haya mambo kwamba mitume nao kama wanadamu, hizi ni sifa wanaweza kukutana nazo. Kwa hiyo akiambiwa amekutwa amepotea, si upotevu wa ukafiri, na upotevu kama ulivyo kawaida haufanani, sio? Upotevu wa alim kama upotevu wa mjinga. Naam. Sasa vipi upotevu wa mtume usawa na upotevu wa watu wengine? Kwa hiyo hawa watu wanaotafsiri hivi, na maana wanahitaji lecture kama hii kidogo, yani wafahamu Qur'an, wasichukue juu juu. Na kama nilivyosema, sira ya Mtume sallama inasadikisha hilo, sawa, inasadikisha hilo. Katika aya ambazo tumalizia hata hii aya ya pili basi, ambazo wanatia shaka ni pamoja na kauli yake Allah mtukufu anasema, wa wadana anka wizrak, kwamba tukakuondoshea wizra. Wizra nini? Dhambi. Kwamba mtume alikuwa anasifika sifa ya madhambi, kuwa ni katika watu wanaofanya madhambi, Allah akamuondoshea wa wadana anka wizrak. Kwa hiyo huyu hana ulinzi, anaweza kuingia kwenye madhambi, kwa hiyo ataharibia Qur'ani yenu, ataharibia sunna. Allah amesema wadana fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, liyaghfira laka, ili Allah akusamehe. Huyu ana madhambi. Sasa kama ni mtu ana madhambi anakuwaje chochote kwenye dini yenu? Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Ni kila kitu kizito kinaitwa wizri. Mnafahamu vizuri? Na ndio maana madhambi yakaitwa wizri, kwa sababu wizri asili yake si dhambi, ila dhambi imeitwa wizri kwa sababu ni kitu kizito, ni kitu wala taziru waziratan wizra ukhra mathalan. Sasa kama ni kitu kizito, kwa nini madhambi yakaitwa kitu kizito? Kwa sababu madhambi yanamuingiza mkosaji katika mambo magumu, adhabu, laana na hivi. Kwa hiyo kubeba dhambi ni kama umejipa mzigo mzito ambao utakuletea matatizo. Umenifahamu? Na hii ni isti'ara tasrihia, yani shubihat al-athamu bil athqal fahudhifat hadhihi al-atham, yani mushabbah wasurih bil mushabbah bihi, yani kwamba imefananishwa madhambi ni kama kitu kizito, alafu madhambi hayajatajwa hapa, yametajwa ile vitu vizito. Hii ni istiara, vijana wanafahamu pengine. Sasa kama ni hivyo, maana yake kama wizri ni kitu kizito, hakuna tatizo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa inakusudiwa hapa ule ujumbe aliopewa wa dawa, ujumbe wa kufikisha, Allah ameufanya kuwa mwepesi kwake, kwamba hajaufanya kuwa mzito, kwa sababu wizri haibaki katika madhambi tu, kila kitu kizito kitaitwa nini? Wizri. Na ujumbe aliopewa kufikisha dawa ni kazi nzito. Kwa hiyo Allah mtukufu amemwekea wepesi. Kwa nini Allah amesema katika surati Jini ile, Jini surati ile man hadha Muzammil anasemaje?
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, yani hii risala tutakupa sisi ni kauli nzito. Kwa pamoja na uzito wake, sisi tumekuondoshea huo uzito, tumeifanya kazi ya dawa kwako, tumeondosha baadhi ya uzito. Ndio maana mbele ile sura anasema inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra, anaambia hakika penye ugumu pana uzito. Ndiyo, hii kazi ya dawa ni ngumu, lakini ndani yake kuna nini? Kuna uzito. Tumekurahisishia, tumekuletea kina Abubakar, tumekuletea kina hawa, tumekuletea hivi, mambo yawe mepesi. Kwa hiyo tunasema tafsiri wizri kama dhambi moja kwa moja ni sawa, lakini pia neno wizri linaweza kuwa inamaanisha kitu kingine. Mnifahamu? Mnifahamu mashekhe? Na sisi tunaona tafsiri sahihi hapa, neno wizri ni ile ujumbe wa dawa kuwa ni mzito, lakini Allah akamwekea wepesi. Lakini kwa nini tumetafsiri hivyo? Tulisema madhambi yanaitwa wizri kwa sababu yanamuingiza mwenye kukosea katika mambo mazito na magumu. Kwa kuna tashbihi. Na kwa nini pia dawa iitwe wizri? Mnifahamu? Kwa sababu pia vile vile dawa ukishaivaa dawa, mnifahamu, inakuingiza katika mambo mazito pia, utatukanwa, utafanya hivi, utafanya vile. Kwa kama kuna wajibu ya kufanana haya mambo mawili, mnifahamu, anaingia kwenye dawa, ameingia kwenye mambo mazito, atakutana nayo pia na madai wanafahamu. Kwa hiyo kutafsiri wizri kama madhambi si tatizo, lakini ipo tafsiri sahihi zaidi. Lakini pia hata tukisema wizri ni madhambi, nini maana yake? Maana yake ni kwamba Mtume sallama, Allah hapa anamwambia wewe, nimekupa ulinzi, yani nimekuondoshea madhambi, yani wewe sio kama wengine. Na kwa sababu gani tunatafsiri hivi? Kwa sababu siyaki inaonyesha hapa Mtume anatajiwa mambo mazuri aliyofanyiwa, halaumiwi wala haambiwi amekosea. Alam nashrah laka sadrak, anaanzia kwanza, hatujakunjua kifua chako kikawa safi, mashallah, hakuna tatizo ndani ya kifua chako. Warafana laka dhikrak. Huyu Mtume mnafahamu Allah alivyo subhanahu alivyomuinua, kila sehemu anatajwa. Hapa tukitoa adhana tutamtaja, tukisali tutamtaja, tashahudi, mtu akisilimu atamtaja, kwenye hutuba tunamtaja, kwenye hivi tunamtaja, dhikri yake ipo juu. Alafu wawadana anka wizrak, na tumekuondoshea madhambi, tumekukinga na madhambi, yani wewe huingii katika madhambi. Kwa hiyo hata tukiacha wizri kama madhambi, maana yake hapa Mtume sallama anatajiwa isma kwamba yeye ametakaswa katika mambo aliyopewa ni utakaso, yeye ametakaswa na madhambi. Na ndio maana ambayo inakwenda katika aya zote za maghfira zinazotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii maana yake nini? Allah amekupa guard, huna dhambi kabla na wala hufanyi dhambi baadaye. Na hata alipokuwa Mtume anaonekana anasali sana usiku, hata miguu yake inapata tabu. Aisha alikuwa anamuuliza, ambia vipi unafanya hivi na wewe tayari una Allah ameshakwambia madhambi yote ashakusamehe ya mwanzo na baadaye, huna wewe hufanyi dhambi. Mtume anasema awala akunu abdan shakura. Ambia Aisha, vipi mama, tulia binti we, mama tulia, yani nisiwe abdan shakura, yani nisiwe mja mwenye shukurani zaidi kwa Mola wangu. Ina maana anaonekana anafanya haya mambo ni kama shukurani, kama alivyosema Ustadh Yasin katika yale mambo, yani pamoja kwamba yeye anaonekana hawezi kusahau, lakini anafanya muraja. Ni sura kama hii kwamba hata kama hana madhambi anafanya shukurani kwa Mola wake, na hii ndio walivyokuwa watu wa khair. Hawa nini wanajihisi taksir. Nipo hadithi sahihi, Mtume alikuwa akifanya rakaa mbili, baadaye anafanya nne, akifanya nne, anafanya nane, anajilaumu, anasema kwa nini nafanya nne wakati naweza kufanya nane? Anahisi kama taksir, au sivyo? Vijana wanafahamu haya mambo. Kwa hiyo kadhia ya Mtume kwamba alikuwa anakosea ama hivi, amefahamu madhambi, ni dalili ya isma kwamba Allah anamtangazia ngao kwamba wewe hutaingia katika madhambi. Sasa yapo mengi ambayo Mtume kupitia Qur'ani yetu watu wametia shaka ulinzi wake kwamba anaweza kuingia kwenye madhambi na hivi, lakini yote kwa jumla ni shubha, hazina dalili. Mnafahamu? Hasa siku nyingine inshallah taala utapata nafasi, tutataja mambo mengine, na yote ni Qur'an, wala hawaji na hadithi kwanza, wanakuja na Qur'an. Lakini lazima muweke sawa, kwa sababu hii risala, huu ujumbe alikuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tutaendelea kuushuku, ina maana hatuwezi kuufuata, na ndio lengo alokuwa nalo, na vitabu vya kurejea katika haya ni mengi. Mfano mambo ya, na ndio namalizia, mambo ya isma, umuhimu wake katika sheria yetu. Kwa nini lazima Mtume Muhammad awe amepewa ulinzi? Wanachuoni wa usuli fiqh wamezungumza haya masala sana.
Mfahamu? Kuna kitabu kinaitwa Al-Ihkam. Al-Ihkam watunzi wake wawili mashuhuri na wote wamezungumza haya. Yupo Ibn Hazmi na yupo Al-Amidi. Al-Ihkam, hichi kitabu juzu ya kwanza mtakuta haya masala ya ulinzi yamezungumzwa vizuri. Al-Ihkam vitabu viwili, cha kwanza cha Ibn Hazmi, kingine cha nani? Al-Amidi. Pia kitabu cha Shaukani maarufu Irshadul Fuhul, juzu ya mwanzo pia Imam Shaukani kazungumza vizuri masala ya isma katika Irshadul Fuhul. Kama amtosheki basi kitabu cha Razi Al-Mahsul, pia kitabu cha kwanza juzu ya mwanzo Al-Mahsul cha Razi pia kazungumza vizuri haya masala. Kwa hiyo tuna ihkam mbili, alafu tuna mahsul, alafu tuna Irshadul Fuhul. Vitabu vingapi hivyo? Vingapi? Vinne. Tuongeze vingine? Naam. Ongeza, kuna shida. Kwa hiyo ihkam cha nani? Ibn Hazm. Na ihkam cha nani pia? Al-Amidi. Alafu Irshadul Fuhul cha nani? Shaukani. Alafu Al-Mahsuli cha nani? Cha Razi. Mnafahamu? Hivi vitabu watunzi wake mashallah wamejitahidi kuzungumzia masala ya isma kwa undani zaidi na umuhimu wake katika sheria yetu sisi ambayo tunategemea, kwa sababu tunategemea dalili. Hizi dalili lazima tujue aliyepewa mwenyewe vipi. Kwa wamejaribu kumfafanua vizuri mashallah na kumwelezea. Na nani yule tafuta vitabu ambavyo kidogo mashallah vitasaidia vizuri katika msala. Vinatosha vinne. Ukikumbuka tataja vingine inshallah. Ama katika masala ya Qur'ani, na hii imetaja baadhi hiyo Jamiul Bayan, imetaja hiyo Jamiul Ahkam al-Qur'an, unafahamu? Alafu na kitabu imetaja cha Ismatul Anbiya, au sio? Cha Razi pia. Alafu na kitabu cha Hujiyatu Sunna, Hujiyatu Sunna cha Abdul Razzaq, Dr. Abdul Razzaq Abdul Khaliq, Hujiyatu Sunna pia anayo maneno mazuri kuhusiana na kumtetea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hayo anayoyasema kwamba hana ulinzi na kadhalika. Ilikuwa vingapi kwenye maudhui? Vingapi imefika? Na inatosha, inatosha. Sita vile vinne 10. Inatosha, mkarejea hivyo vitabu inshallah taala, saa mkafahamu zaidi na mkapata haya tunayosema. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha pamoja na tumepata kidogo inshallah taala. Na kesho msisahau ni zamu yenu, Kesho ni nyinyi kuja hapa ikiwa na maustadhi kwa ajili ya mambo ya mashindano ya sira, maswali, majibu na hivi. Na inshallah taala Allah tuwekee wepesi. Wa sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.